Na kubwa zaidi tunaona Simba mambo yanazidi kuwa mazuri. Tumeshuhudia jana mchezo wa kirafiki ambapo Simba ameshinda mabao 2-0. Lakini pia vile vile leo tena atakuwepo na mchezo wa kirafiki. Pia vile vile tutazungumzia kuhusiana na sakata kuvuja kwa jezi. Mambo mengi yametokea na tulitegemea pengine siku hizi ambazo tunazungumza tulikuwa tunategemea kuona uzi wa mnyama Simba rasmi umetambulishwa, basi wamesogeza siku mbele kama ambavyo tumeambiwa na kupitia kampuni ya Jayrutty. Tarehe 31 watakuwepo pale Masaki na wameandaa hafla fupi ya usiku watu kuenjoy, kuburudika wanapokwenda kushuhudia uzi wao. Mambo ni mengi kweli kweli, na huku tutakupitisha kuhusiana na vilabu vingine vikiendelea na pre-season, wamefikia wapi? Basi tuko hapa mezani, ni sio mwongeaji sana, nimkaribishe Makeyuje bwana. Mambo vipi?
Mambo freshi.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda, siku zinakwenda, burudani ya soka zinazidi kuongezeka.
Yes. Umeamka poa lakini?
Nimeamka vizuri.
Kitambo hatujaonana.
Yeah, ulipotea. Sio mimi, wewe ulipotea.
Ni kweli nimepotea.
Yeah.
Bwana mtazamaji wetu, endelea kusalia nasi hapo hapo. Bwana, taarifa ambazo zimekuwa zikisheheni ama zikileta maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kuvuja kwa jezi ya Simba Sports Club ambayo leo hii tunapozungumza pengine ilikuwa ndo siku ambayo tungeona rasmi uzi wa mnyama Simba, lakini kabla siku yenyewe rasmi tuseme imetoka siku moja na jezi ya wapinzani wao kwa maana Young Africans.
Yeah, ndio. Ndio. Ndio.
Nini kinapelekea mpaka haya mambo yakawa hivi? Wengi wamezungumza na kusema inawezekana ikawa ilikuwa ni kwamba mambo ya kibiashara, labda kumtingisha mtani.
Ndio.
Wengine wakasema Simba wenyewe kuna watu wanahujumiana pale pale, mambo yakawa mengi. Pengine wewe unazungumza nini na watazamaji wetu kuhusiana na hicho kitu?
Ukijaribu kuangalia kwa hivi sasa inaonekana wazi kwa sababu kwenye sayansi ya mchezo tunaambiwa kwamba kile unachokiona ndio ukweli wenyewe, kwa sababu sisi kwenye sayansi ya mchezo huwa tunaamini ukweli ni kitu ambacho kinaonekana kwa macho na sio hatusubiri kile ambacho unataka kuniambia.
Yes. Yeah. Yes.
Ukijaribu kuangalia kwenye tukio hili Simba, inaonekana kuna lack of privacy ndani ya uongozi wa Simba, ndani ya system nzima ya uongozi wa Simba kunakosekana kitu ambacho kinaitwa privacy, kwamba lazima kuwe na usiri unapokuwa mwajiliwa wa kampuni fulani au unahusiana na uongozi na mambo kama hayo, au mfanyakazi, lazima uwe na moyo wa kutunza siri ya kampuni, kwa sababu siri ya kampuni ndo ambayo imekuweka kwenye kampuni.
Okay. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa unakuja unashangaa kama mtu anatoa siri za timu kama Simba na kuweza kuzianika hadharani.
Yes.
Kuanika hadharani inakuwa inategemeana. Unakuta imetokea situation labda walikuwa wanatumiana na mtu kwamba ndani ya kampuni kwa kampuni, tunajua zile kwamba nakutumia WhatsApp hapo iangalie.
Unayemtumia kumbe ndo mwanga wako.
Unayemtumia naye ana privacy yake, ana connection na watu fulani ambao hawana manufaa na kampuni ambayo anaifanyia kazi.
Anakwambia ndo wanga. Yes.
Kwa hiyo ni rahisi sana hii hapa imeharibu kwanza tasnia nzima ya kampuni, kwa maana ya Simba
Yes.
imeharibu business nzima ya Simba, kwa sababu jezi ni business ambayo Simba walikuwa wanategemea kuja kupata hela nyingi sana.
Kabisa.
Sasa wange maintain ile privacy na kuweka ule usiri ambao unatakiwa kama kampuni, wangeweza kutengeneza pesa nyingi sana.
Yep. Yes. Watu wengi Doto wamekuwa wakijiuliza na kwa nini ni Simba na sio Jayrutty ambaye amehusika na kutoa jezi.
Kwa sababu naamini kwamba msimamizi mkuu anakuwa ni Simba, kwa sababu Jayrutty kwa asilimia kubwa anakuwa amefanya kazi yake. Yeye kashazalisha pesa kapeleka jezi klabuni, na mara nyingi matukio ya kutambulisha kwa jezi au kuzionyesha jezi kwa mashabiki huwa zinafanyika chini ya uongozi wa wa klabu ya kwa vilabu vyote tu hapa Tanzania na kwa ujumla duniani.
Yes. Wa klabu ya Simba wenyewe. Yeah.
Jukumu hilo huachiwa pale unashuhudia kwamba Adidas kashatoa mzigo wake, anaenda kuwakabidhi Real Madrid au Liverpool, wao ndo wanautambulisha ule mzigo.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo Jayrutty alikuwa amefanya kila kitu ambacho alikuwa anatakiwa kufanya.
Mm.
Sasa endapo kama watakuja kusema kwamba labda watengeneze jezi mpya, sijui kwa makubaliano yao kimkataba imekaaje.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Ya, lakini naona ni kama contradiction ambayo inazidi kutokea ndiyo dalili ya hiki ambacho kimetokea postponement.
Mm. Kwa userious ambao unaendelea kwa wanasimba mpaka sasa, mambo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na kuvuja kwa jezi.
Naam. Ndio.
Moja kwa moja tuna prove kwamba zile jezi ndio zenyewe, sio propaganda.
Ya, unaangalia trend ya matukio.
Mm. Mm.
Na ndio maana nimekuambia kwamba ukweli kwenye sayansi ya michezo ni kile kinachoonekana.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo hakiwezi kutokea kitu kama nyuma hakuna kitu.
Mm. Yes.
Kwa nini Simba wamepostpone siku ya kutambulisha jezi?
Mm.
Kwa maana hiyo kuna kitu nyuma kimetokea ambacho kimeharibu ratiba, ndio tafasiri yake.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kuna asilimia 99.9 kwamba zile ndo zilikuwa ni jezi za Simba ambazo zilitakiwa kutambulishwa leo.
Mm. Mm.
Ninao wa uhakika.
Mm.
Ndio maana postponement imetokana na hiyo, kwa sababu wangesema leo wanakwenda kutambulisha zile jezi.
Mm. Yes.
Kwanza jezi zimekuwa out of market, zimeshatolewa kwenye market kwamba zimeharibiwa soko kutokana na namna ambavyo zilivyo trend.
Mm. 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 Mm.
Cha kwanza zilikuwa hazina muonekano mzuri, wanahitaji kufanya marekebisho, kuleta ushawishi mpya kwamba customer anakwenda kununua jezi kwa kiwango kile kile, kwa imani ile ile na mahitaji yale yale kama vile ambavyo walikuwa wanahitaji kabla ya jambo hili kutokea.
Yes. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wanahitaji muda kidogo wa kurekebisha mambo, na ndicho ambacho kimetokea.
Mm. Mm. Kwamba tunaweza tukategemea tarehe itakapofika tarehe 31 kutakuwa huenda kwa kuna mabadiliko yoyote kwenye jezi.
Ya,
Mm.
inawezekana yakatokea mabadiliko au yasitokee.
Mm. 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 Mm.
Tutegemea hayo mambo mawili, lakini kama yatatokea mabadiliko, na waona Simba wakipata hasara zaidi, kwa sababu siamini kama Jayrutty anaweza kujirudi na kujikomiti tena yeye agharamikie jambo la kuzalisha jezi mpya.
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo hapa kwenye hili jambo inawezekana Simba akaingia hasara ili ya
Mm. Mm. Ama akubaliane tu kwamba bwana mzigo umevuja, tambulishe jezi kwamba bwana zile picha zilikuwa zimepigwa na simu mbovu.
atambulishe huo huo ya tunasikia, ulisikia yale maneno,
Kwambia jezi ni nzuri, simu yako tu ndo mbovu.
simu yako tu ndo mbovu.
Tutasubiri uzuri siku hazigandi. Mwenzao Young Africans mapema kabisa. Sasa Doto, maswali yamekuwa ni mengi.
Naam.
Kwa nini Simba kila wakati?
Yes.
Unajua Simba kuvuja jezi si mara ya kwanza.
Yeah.
Ni kwa nini ni wao? Nini wanakikosa Simba? Ama nini pengine unadhani kipo pale Simba wanahitaji kuepuka nacho?
Kwa namna ambavyo trend ya matukio ambavyo yanakwenda ya Simba tumewaona kwenye matukio mbalimbali.
Mm. Yes.
Unaona huo mgawanyiko hasa kwenye matukio kama ya mfano kwenye swala la dabi kulikuwa na mgawanyiko pia.
Mm. Yes. Yeah.
Kuna watu ambao walikuwa na accept, wengine hawaku accept.
Mm. Yaani kiufupi misimamo yao inakuwa tofauti.
Ya ndio.
Mm.
Linakuja pia swala baada ya msimu, kuna watu walitupa lawama kwamba kuna watu ambao walihitaji mabadiliko, kuna watu ambao walitupiwa lawama.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo naona hapa kuna makundi mawili.
Mawili. Mm.
Kwa hiyo obvious kama kunakuwa na makundi mawili, inawezekana kwenye haya makundi mawili mnapokwenda kufanya biashara, biashara huwa ni kwa ajili ya kila kundi lifaidike, si ndio?
Mm. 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 Yeah.
Sasa ukiwa na makundi kwenye timu yako, unategemea kwamba kwenye biashara ambayo unakwenda kuifanya lazima tu kuna kundi ambalo lina accept biashara kwa sababu linapata faida kupitia ile biashara, na kuna kundi jingine hali accept biashara kulingana na kwamba halipati faida au linaona kuna mapungufu fulani ambayo Yanawezekana wanahitaji kufanyiwa marekebisho, lakini hawaoni yanafanyiwa.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano nakupa, inawezekana huyu mtu au hili kundi ambalo limeshirikiana kupost hizi jezi, inawezekana walihitaji kwamba tunahitaji jezi zaidi ya hii, lakini kuna kundi ambalo lilichagua kwamba hii ndo jezi namba 1 ambayo tunakwenda kuitumia msimu ujao.
Yes. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa ili kundi moja lishinde, lazima vitu kama hivi vitokee, kwamba ngoja tuwaonyeshe Watanzania kwamba kitu ambacho mnakitaka na kukilazimisha watakipokeaje.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana hiyo, ili kuonyesha kwamba kundi fulani lishinde ambalo wanaona kwamba wao wana haki ya kusikilizwa ndani ya timu na kuona mambo yanaendaje.
Mm. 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 Mm.
Hiki ndio kitu ambacho nakiona ndani ya Simba kwamba kuna makundi mawili ambayo yana mvutano, sio mvutano tu wa kawaida, wana mvutano pia wa kibiashara.
Mm. Mm. Yes.